Cha Luka sura ya 19 kwa maandiko haya mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita kati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu. Uweke alama hapo kwenye umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Hapo napo unaweza ukaweka alama kwenye mfupi wa kimo. Mstari wa 4 Biblia inasema akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kwa hila, mtu kitu kwa hila, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani mwako, nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Mwisho wangu wa kunukuu. Tufungue kitabu kile cha Mwanzo, tufungue kile kitabu cha Mwanzo, alafu uje pamoja na mimi kwenye ile sura ya 6. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa kwenye sura ya 6, sura ya 13, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wamejaza dunia dhuluma, basi ni waharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, uweke alama hapo. Fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake. Mikono 300 urefu, lakini mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanye safina mwangaza, ukaumalize juu ya kiasi cha mkono mmoja. Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake, ukaifanyie dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Mwisho wa kunukuu kwenye mstari ule wa 17. Hapa ndo nataka tuzungumze kidogo kithiolojia. Bwana asifiwe. Kule tumeona mti wa mkuyu. Kwa sisi tuliotoka kanda ya ziwa, mkuyu tunaufahamu, ni mti mkubwa sana ambao nilizungumza wiki iliyopita kwamba kwa akili za kawaida huwezi hata kukumbatia upate mpenyo wa kukwea kama tunavyoona Wazaramo na Wakwere na Wamakonde huko wanavyopanda panda juu ya minazi. Wanapata wepesi, wanakwenda tu haraka, dakika ngapi wameshapanda. Mkuyu sio mwepesi kwa staili hiyo. Na Zakayo, maandiko yanasema alikuwa ni mfupi wa kimo, alafu alikuwa ni mtu tajiri.
Mtu tajiri anakimbizana kumfahamu Yesu ni mtu wa namna gani, na amefanikiwa, amebarikiwa, akawa milionea kabla hajamjua Yesu. Nje ya kumjua Yesu ni milionea, lakini amesikia nini ambacho kipo kwenye mamlaka ya fedha, lakini kipo kwa Kristo. Huyu mtu ni mfupi sana wa kimo. Leo unaweza ukaita mbilikimo au wale wanaoitwa maomoro kwa ufupi wake. Na amekwenda kwa shauku, anataka akutane, manake amesikia kwamba atapitia njia ile, na yeye akajisikia naweza kuingia kwenye ile njia. Ni mtu maarufu, ana uwezo, na amekwenda kwa jeuri yake, nitafika pale. Alafu akakuta kuna umati wa watu, na ule umati ndio protocol na uhitaji na watu wengine, na Yesu anatoka mahali fulani, alafu ndani ya ule umati yeye akawa anataka kumwona Yesu, macho hayafiki kumwona Kristo. Kila akitazama anaona magoti ya watu, anaona mapaja ya watu, anaona viuno vya watu, lakini hamuoni Yesu kwa sababu ya ufupi wake wa kimo. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema vitu viwili vilikuwa hatarishi kwake na akafanya maamuzi yaliyo zaidi ya hatarishi. Vitu viwili. Cha kwanza ilikuwa ni umati. Unataka kufanya biashara, unataka kuingia kwenye ndoa, unataka kuingia kwenye ajira. Kuna umati, unataka ufanye biashara Kariakoo. Kuna umati, frame yake peke yake inakwenda milioni 50, na wewe hauwezi kupata milioni 50. Uwezo wako, kima chako kinakuonyesha uwezo wa 500,000. Kwa hiyo umati ulioko pale umekufungia ramani za biashara. Umati ulioko pale umekuzuia kujitambua kama mtu fulani. Lakini zaidi ni kwamba uwezo, kile kimo ambacho kinazungumzwa, maanake ndio uwezo wa Zakayo. Ana uwezo kwenye fedha, lakini hana uwezo kwenye mwili. Ndio maana kila jambo akilitazama anaona ni gumu. Amesikia ndani nia yake amuone Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi, lakini kuna umati umezuia. Pengine ni wewe unataka kuokoka, kuna jamii inakataa kwamba wokovu sio maisha, na wewe dini yako imewekewa mipaka. Hawa ni mitume, hawa ni manabii, hutakiwi kwenda kwao. Lakini Yesu anasema hili kanisa la leo nimelijenga kwenye misingi ile ya kitume na kinabii. Unabii sio mpaka uwe na huduma hiyo, utume sio mpaka uwe na huduma. Ukisoma Biblia ni unabii, ukisoma neno ni unabii. Lakini pengine chanzo cha dini yako, aliyepokea mapokeo akasema mitume hawafai, manabii hawafai, ile ni kudhihaka huduma ya Kristo. Nimekuja nikukwambie kama mmoja wa mitume katika bara hili ya kwamba tunaangalia roho za watu, hatuangalii title wala huduma, hatuangalii ukuhani wala uaskofu. Tunachokiangalia ni aina ya wito. Maandiko yanasema Zakayo alikuwa anatamani amjue Yesu ni mtu wa namna gani, lakini asiweze kwa sababu kuna watu wenye roho mbaya wamezuia ya kwamba Zakayo asimuone Yesu, lakini wao wako naye Yesu na hawajavuna chochote kwake. Bado wanasafiri kama umati, wanaenda naye kama kundi, lakini nyuma yao ametokea mtu ambaye ana mali zake, anataka muone Yesu. Sema haleluya. Anataka muone Yesu. Hajaangalia gari lake la kifahari, hajaangalia nyumba yake nzuri, hajaangalia elimu yake nzuri, anataka muone Yesu. Lakini maandiko yanasema kulikuwa kuna msongo wa watu, na ule ndio umati umeweka upofu asimuone Yesu. Na maandiko yanasema kwamba kile kima chake nacho kilikuwa kimechangia. Kila akitaka kuruka namna hii anakomea kwenye makalio ya warefu, lakini hawezi kumuona Yesu. Maandiko yanasema kwamba akaamua kutangulia mbio. Huu umati uliomzuia umemfungia hapa, lakini akaona si kitu wala sio chochote, mimi nitangulie mbio. Nitakapotangulia mbio nitakuwa nimeuacha umati. Ile roho ya kuacha umati itanipa maarifa mbele ya kumuona Yesu. Pengine ni pressure imekuzuia kuwa na afya, pengine ni sukari imezuia usiwe salama, pengine ni dini yako imezuia.
Usipokelee baraka. Pengine ni sheria za wazee wa kanisa ndizo zimezuia wewe usifike mbali. Nimekuja kutengua maono ya watu wengine, nikusafirishe mahali ambapo Bwana ana haja na wewe.
Hallelujah.
Maandiko yanasema
Amen.
umati ulizuia. Sisi tunaokaa mji wa biashara wa Dar es Salaam, kuna mtu yuko tayari kufungua duka frame ya duka la madawa Mbezi Beach, akaweza kulipa, akafungua Goba, akafungua Mbezi Luis, lakini akiwaza Kariakoo anaahirisha kwa sababu kuna umati. Issue sio mtaji. Kuna watu wanatembeza mifuko tu ya shilingi 500, ya shilingi 200, wana maisha. Na mwingine ni jirani yangu amejenga underground hapa, kazi yake ni hii mifuko tu. Sema amen.
Amen.
Mzee huyu ana duka lake la jumla pale Kariakoo, kwenye mataa kabisa, ukiingia unampata, anauza vitu jumla. Lakini na yeye pengine mwanzo aliogopa umati. Alipokuja kwenye madhabahu tukaanza kuondoa umati ili yeye apate kumwona Yesu. Na leo hii anamuinua Jehova madhabahu hii kwa sababu amemuona Yesu bila ufupi wa kimo, bila kuangalia umati. Ninatangaza kama nabii, kila aliyoko kwenye madhabahu hii hatazuiwa tena na umati kuingia kwenye huduma, kuingia kwenye biashara, kuingia kwenye kazi, kuingia mahali popote. Hautazuiwa na umati. Ninakuinua vile ulivyo, ninakutanguliza mbio.
Hallelujah.
Watu wameshindwa kuingia kwenye ndoa, haleluya. Wameshindwa kuingia kwenye mahusiano kwa sababu kuna fulani, kwa sababu yuko hivi na vile. Ni maombi yangu na dua mchana huu, ukitoka hapo ukapate mpenzi.
Amen. Amina.
Sema haleluya. Sema tena haleluya. Maandiko yananiambia ni yule yule aliyekuwa mfupi wa kimo, ni yule yule aliyekuwa amezuiwa na umati, ni yule yule ana maarifa mapya. Kila unapozuiwa, Mungu anakuongezea maarifa. Kila unapopingwa, Mungu anakuongezea maarifa. Kila unapotengwa, Mungu anakupa maarifa. Wametajirika kadhaa, wamekuwa mamilionea kadhaa, lakini ninasema hivi, kesho yako inakuja. Kuna mahali Bwana anakupeleka. 2025, by power by force, lazima utapata mpenyo katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Naomba uketi kidogo. Kuna kitu kinatokea sana kwenye maisha, hata kwenye familia. Unaweza ukawa na mawazo mazuri unapotaka kufanya jambo, na hasa likiwa la msingi ambalo lina faida kwenye maisha yako na ya wengine, linapata upinzani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kunaweza kukainuka vita vya karibu na kuuana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna watu leo ni furaha yao kukuona umenasa huko hivyo ulivyo, lakini ukianza kuinuka wanajenga vita isiyojulikana. Kwa nini unataka kwenda pale? Kwa nini unajifanya hivi? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yanasema Zakayo umati ulipomzuia, na Biblia imemweka wazi kwamba alikuwa ni omoro. Sema amen.
Amen.
Yeye hakutaka mawazo ya viongozi, hakutaka mawazo ya watumishi waliokuwa wamemzunguka Kristo.
Hallelujah.
Yeye alijiongeza akatangulia mbio. Mtu mfupi wa kima, unawafahamu watu wafupi, wengine umekutana nao, wengine umewaona hata kwenye mitandao ya kijamii au kwenye TV.
Hallelujah.
Mfupi wa kima, hata mikono yake ni mifupi, aliwezaje kuupanda mkuyu? Maana yake ni maamuzi yasiyo ya kawaida.
Amen.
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 Huyu mfupi wa kimo ana juhudi kuu kiasi gani? Anataka muone Yesu. Hivyo unajua maisha yetu sisi, kanisa la Tanzania haliko mahali pazuri sana kwa dini yoyote au dhehebu la aina yoyote. Haliko mahali pazuri sana. Kwa nini? Wale ni devil worshiper, msiende. Hawa huku ni Freemason, msiende. Wale kule wana wachawi, msiende. Mnawekewa partition. Mtu yoyote anayekuzuia kuwa huru, Yesu alisema neno moja, ninyi mtaijua kweli Na hiyo kweli itawaweka huru.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mtu yeyote anayekuwekea partition baina ya wewe na mtu mwingine anataka akutawale. Anataka akutawale. Mimi nimeziona dini. Sema amen.
Amen.
Kuna dini inaweza ikasimama, injili yote ya mkutano ambao umelipiwa inapinga watu, inapinga dhehebu, inapinga vitu fulani, lakini ukirudi kwenye maisha halisi, wale wanaopingwa utakuta wana maisha kuliko hao waliofungiwa kwenye kadhehebu fulani.
Jesus.
Alafu niwaambie wapendwa, niwaambie kitu kimoja, na hii Mungu awasaidie. Mimi ni mwanatheolojia, nimesoma, sio kutunukiwa shahada, kukaa darasani. Nikiitwa dokta ni ya shuleni.
Amen. Amen.
Kila dini unayoiona imeanza na mtu fulani na mke wake.
Yes.
Hakuna dini iliyoshuka toka kwa Mungu. Wazungu walioingia nchi hii ndio wametuletea aina ya dini zote na Waarabu. Sasa wewe in charge uliyeipokea dini pengine nchi jirani au mpaka fulani, ukapokelea pale, ukaanzia hapa. Kama dini hiyo ilikuta jiografia yako ya wakati huo na elimu yako ya imani iko eneo fulani, wote watakao kufuata nyuma utawaumiza. Kuna dini moja kubwa duniani ina watu kila nchi, lakini ilianzia kwa mtu. Ilianzia kwa nani? Kwa mtu. Zilikuwepo dini za Wayahudi, zote zilianzia kwa mtu. Ni dini za mababu ambazo ziliendeshwa kwa mila na desturi. Hii dini ambayo unaona wewe ina majengo, ina matairi, ina madini makubwa, ina maaskofu wanakutana wakifanya kongamano, wanafurika, wanakaa hivi na hivi. Hao ndio saa hii wanawindana kuuana. Na hao ndio wanakuponda wewe kwenye wito wako, kwenye huduma hii, kwenye huduma. Wacha niwaambie, kuna mtu anajua faida ya dini hapa. Dini chini ya jua ina kazi hizi tu: kufungisha ndoa na kuzika. Hamnaga kazi nyingine ya dini. Haitakufuata kwenye kikoba. Dini yako hata kama ingekuwa imefika London, ukipata msala polisi, dini huwa haiji. Kinachokufuata ni imani. Dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu, lakini imani ni mpango wa Mungu kuwapata wanadamu. Punga mkono kama unanielewa. Dini ni mpango wa wanadamu kumtafuta Mungu, na dini imekomea kwenye mambo mawili. Usisahau hilo. Tafuta kazi nyingine ya dini, utanisaidia kuniambia. Mimi kwenye research yangu nilipeleka ripoti hiyo na nikawa wa kwanza katika wanafunzi kadhaa waliokuwa wameshika dini. Walikaa na torati, wakawa na sheria, wakatoka wakina Sauli kuua watu wa imani waliokuwa wameshika dini. Mtu wa dini leo kukutoa roho sio issue. Hata wachawi wana afadhali kwa sababu wanafanya kwa siri. Lakini watu wa dini, askofu huyu anataka atolewe na huyu, alafu akae huyu aende hivi, mtawakuta wameenea mahakamani, huyu ana wanasheria, huyu ana hivi. Roho wa Mungu hajasema ndani kwamba baki na wito, achia wadhifa. Baki na wito, wadhifa achana nao. Kwenye wito jenga amani ya familia yako na roho za watu kwenye wito.
Amen.
Lakini kwenye dini waachie mavyeo yao, kwa sababu vyeo haviko mbinguni. Sasa leo watu wa dini, sisi kanda ya Ziwa tulikuwa na askofu mmoja alikuwa Shinyanga maarufu sana, siwezi kumtaja jina. Okay. Ilikuwa kama wakati wanaanza kumwandaa tu, asipougua na kufa anapata ajali au anauawa njiani na majambazi, anayekuja kuchukua nafasi. Alijizatiti kwenye lile eneo. Mwisho kabisa alikuja kupata ugonjwa wa ajabu. Mnajua shetani hana rafiki, Leo atakushawishi, shika nguvu za giza, ingia agano hili. Tumeona hapa da, mtu anaingia agano la ajabu, madhabahuni hakuna utukufu wa Mungu, ila anatafuta umati wa watu, anatafuta wingi wa watu, lakini mwisho wake ndio utawapa jibu kwamba alikuwa anamtumikia nani. Mimi sifagilii dini, ninafagilia imani.
Amen.
Kilichokuleta imani na sio dini.
Amen.
Maandiko yanasema Zakayo alikuwa anahitaji yeye na dini yake na utajiri wake amuone Yesu ni mtu wa namna gani, akiwa ni mfupi wa kimo, akatangulia mbele, alafu akapanda mkuyu.
Yes.
Yesu alipofika njia hii akatazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, mguu huu leo ni wa kushinda nyumbani mwako.
Amen.
Unaona watu wenye hila sasa walivyoenda wenye dini pale. Zakayo ameshuka kwa furaha, maandiko yanasema, akampokea Yesu, akamwelekeza kwangu ni huku, wakafuatana, wanaingia nyumbani kwake. Yesu anapewa kiti, alafu wanatokeza wale Waswahili waongo waongo, wanainuka wanasemaje? Huyu jamaa hamjui vizuri, huyu ni mnyang'anyi, anafanya hiki na hiki. Zakayo akawasikia, akaomba, akanyosha mkono, akamwambia Bwana, mimi mali zangu nusu huwa natoa kwa yatima wasio na mababa, maskini na wasaidia. Lakini kwa hawa ulioingia nao kwenye compound yangu hii, hawa uliofika nao kwenye ngome hii, kama yuko mtu mwenye ushahidi kwamba nimewahi kuchukua mali yake kwa hila, namrudishia mali zangu mara nne. Alikosa mtu.
Amen.
Alikosa wa evidence. Hivyo unajua sisi watumishi wa Mungu tumewaweka Wakristo mahali pagumu. Tumewaweka watu mahali pagumu. Yaani mtu anatembea na kifungo cha dini, amesafiri ambako labda dhehebu lake halipo. Wabarikiwe wenye madhehebu kila eneo. Akifika anauliza baba wa kiroho, anaambiwa huku kuna PEFA, hiyo dini yako haipo huku. Huku kuna FPCT, huku kuna TAG, huku sijui kuna EAGT. Hiyo dini yenu huku haipo, ila nimeona hizi zote zipo huku. Anaambiwa usiingie kwa hao. Mtu anawekewa partition, iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni mtoto ndani ya familia. Ukianza kumwekea mipaka kukutana na watu wa nje ya familia, umemuua kimaisha. Umemuua. Hata mfanyakazi ambaye yuko dukani kwako anauza hiki, anauza hivi, siku kitu kilichotakiwa kikikosa kwako, unamwambia nenda kwenye duka la jirani yangu kachukue pale. Lakini kanisani msiende kwa hawa, msiende. Mimi nimeenda na vijana wangu, mimi ni bahati nzuri nimehubiri hata nje ya nchi. Ukiwa kwa wengine, mataifa mengine, hii mipaka tunayoiona hapa nchini haipo. Kule wakisikia tu umemzungumza Yesu kifasaha, watu wanasikia ndani, wanaambatana na wewe.
Amen.
Ili mradi tu usifanye sarakasi. Lakini ukimhubiri Yesu wa msalaba, kuna watu roho zao zina connect na wewe. Hivi mmewahi kuwaza kwamba kwenye Upentekoste huu tulionao sasa hivi watu wamekuwa hawako huru na ibada? Chanzo nini? Chanzo nini? Kwenye Upentekoste mtu anasafiri, anafika sehemu, alafu anakuwa hayuko huru. Hapa labda wananyoka madhabahuni, ukifumba macho, hata ukiwaambia inua mikono tufumbe macho, kuna watu hawafumbagi. Anatazamia jicho moja kama nini? Kwa nini? Akifumba inaweza likapita joka pale likawatemea mate. Pentekoste ni uhuru. Ni uhuru wa imani. Lakini leo imekuwa ni kifungo cha imani. Achana na habari ya mafuta, maji na kadhalika, hivyo vitazungumzwa na hivyo inategemea mtu kaitwaje, kwa sababu wote hatuwezi kwenda the same. Sema amen.
Amen.
Zile special calling zinakwenda kila mtu kwa namna yake.
Kabisa.
Siwezi kuongelea huo. Lakini ninachoamini baadhi ya vitu vinavyotumika vimeandikwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia ilipoleta fujo, mambo yakawa yanavurugu na dini ipo. Mungu akamwambia Nuhu, akasema sasa yanayoendelea siyapendi na ninaamua kuipiga dunia hii. Akamwambia ni wewe peke yako, nenda tayarisha mti wa mvinje. Umeelewa ule mti kiwango chake, upana wake? Anasema ule mti utengenezwe safina kwa upana huu, marefu yawe uwezo huu, mikono, ukisikia mikono maana yake unatanua namna hii, itengenezwe safina. Halafu ndio akaelekezwa, iki chombo mtaingia nacho mahali, mtengeneze dari, yani pawe na gorofa tatu, watu wengine wakae chini, wengine. Hizi gorofa zimeanza miaka mingi. Hiyo safina ilikuwa na gorofa. Sema amen. Wewe sijui unawaza nini na dini yako ambayo ilianzia tu kwa mtu fulani, alafu wewe unaweza ukawa na mipaka, maisha huna, imani unayo lakini huna maisha, na unasubiri kufa, alafu unakuja kufa kwenye mazingira ya aibu. Umepiga kazi miaka, unamtangaza Yesu, huna kila kitu, umeshika tu, unasema mimi Yesu ni Bwana. Maandiko yanasema kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa.
Amen.
Kwenye maarifa yaliyokuwa ndani ya kumcha Mungu, kama hujawahi kuyapata yale maarifa, yakakutoa mahali penye dhiki kuu, ukatengeneza mfumo wa maisha mengine ukiwa na imani hiyo, mpaka unakuja kufia kwenye chumba na sebule, umeacha mke na watoto 7 wa jinsia tofauti, na umekomaa, msitumie hiki, msiende kwa hawa, msiende kwa hawa, mwisho unatoka kwenye aibu. Msiba wako unakuwa wa siku moja mbili umeisha, na wale uliotumika nao katika itikadi hakuna anayeweza kusafiri na wewe, na wewe mwenyewe huna uhakika unakoenda. Nilikuwa natoka sehemu moja kuhubiri Injili Katunguru, alinifuata mzee mmoja alikuwa fundi cherehani. Akasikia niko pale na ubiri. Wakati huo ndo nimetoka Calvary Assemblies of God, niko na mke wangu, tukafanya injili moja kule mapolini. Mimi nilianzia utume wangu vijijini. Tunavuka feri, yule mzee akaniona akasema, nimeona gari yako, mnaelekea wapi? Nikamwambia tunaenda. Akasema nasikia umetoka kwenye huduma hii na nini hivi na hivi. Nikamwambia ya hivi bado tuko kwenye huduma. Kule tumetoka kwenye dhehebu. Tumetoka kwenye nini? Kwenye dhehebu, tukavuka feri. Akasema nimesikia Mungu anakutumia na nini na nini, nataka tu. Sisi hatukujua anaenda wapi. Akasema tumpe lift. Njiani akasikia tunaongea, tunapigiwa simu, jukwaa limeandaliwa na nini. Akasema tunaenda wote kwenye huo mkutano. Tulipoanza kuhubiri Injili, akasema mimi nimetoka kwenye dini kubwa, nimeokoka mwaka 78, lakini nakubali nitumike kwenye dini huduma hii. Tukatumika na yule mzee. Bwana asifiwe. Nilimuuliza, wokovu wa miaka ile unaishi wapi? Huduma yako iko wapi? Akaanza kueleza kesi nilifungua hapa, nikanyang'anywa na maaskofu, nikaenda level hii, nilikuwa askofu wa kiwango hiki, familia yangu iliamini madhabahu, tukaja tukaondolewa, akaja hivi. Ikawa ni mtu anaishi majeraha miaka 60, ameamini bado Yesu ni Bwana, hana chochote. Unapoishi, mke wangu nilimwambia huyu mzee hata tusipotumika naye tumsaidie. Nikamwambia huna nafasi nyumbani kwako nyingine, na hatukuwa na uwezo ya kujenga. Akasema alikuwa na vyumba viwili na sebule. Nikamwambia natamani nikuongezee support fulani, ujenge pale nyumbani, uongeze kitu fulani. Hatukutumika naye, lakini tulimsupport. Kwa nini? Mtu unakuta ameshika dini kuliko uhai wake badala ya kushika imani. Tuna Waislamu wengi tu. Wewe wa dhehebu jingine uliyeletwa na imani, mimi naomba kanisa tukushangilie. Yaani umedharau dini, umedharau dini ukasema mimi naifuata imani. Tunyoshe mkono wale wa upande mwingine, imani tuliokuwa kwenye Labda Islamiki, Mungu amekubadilisha, Yesu amekuita kama Zakayo. Tunyoshe tu mikono tuliokuwa kwenye dhehebu fulani au ni Islamiki, alafu tukaamua tumfuate Yesu tu kwa imani. Islamic, hebu tunyoshe mkono kwa nia njema. Hebu mpigieni Yesu makofi. Ni nusu ya kanisa.
Hallelujah.
Ni nusu ya kanisa. Hawa wamedharau dini. Unaweza ukaishi na ishara za msalaba, huna maisha. Unaweza ukaishi unahesabu vipingili fulani, huna maisha. Ni maombi yangu na dua, Mungu aliyetuita akutoe kwenye mifumo ya dini, akupe maisha.
Amen.
Amen.
Sema amen.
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 Sema tena amen.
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 Mti wa mvinje, Biblia inasema ulihusika kutengeneza uzima na uhai wa Nuhu na kizazi chake. Mti wa mvinje, mti wa mkuyu ulisimama kwa niaba ya kumuinua Lazaro amuone Yesu, na miti mingine iliyotajwa yote imefanyika baraka kumtoa mtu mahali kwenda mahali pengine. Siongelei uchawi na uganga, naongelea ufunuo uliosababisha Zakayo aliyetamani kumuona Yesu amuone.
Ndio. Amina. Ndio.
Ninaongelea mvinje uliyewekwa kwa vipimo ukajenga safina ya kumfanya mtu awe hai.
Amina. Amen.
Ni maombi yangu na dua mchana wa leo, Bwana akafanye jambo jipya kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Wengi wamekutaja kwa ubaya, na wengine wamekutaja kwa magonjwa, na wengine wamekutaja kwa umaskini.
Amen. Ndio. Ndio.
Mimi ninakata rufaa kwa ajili ya maisha yako.
Ndio. Amen.
Bwana akakuweke huru katika jina la Yesu. Mungu akuweke huru katika jina la Yesu.
Amina. Amen.
Ninasema kama mmoja wa mitume ya kwamba lazima utainuka bila kujali dini.
Ndio. Amina.
Wewe mshike Yesu wa msalaba asiyebadilika, ambaye ni yule yule siku zote.
Amen.
Huyo ndio ametubadilisha sisi, tukaiacha dini kubwa, tukamwamini katika roho, na leo ametoa majibu.
Amen. Amina. Ndio. Hallelujah. Ndio.
Inua mikono yako miwili, sema haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes.
Sema amen.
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 Sema amen.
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 Hebu keti.
Hallelujah.
Anasema kwenye mstari ule wa 14, mstari wa 14 kwenye hiki kitabu cha Mwanzo sura hii ya 5, ukiangalia kwenye mstari ule wa 14 ya 10, sura ya 6 mstari wa 14 anasema ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyoifanya. Akapewa taaluma namna ya kuitengeneza, lakini mti ameufanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna kitu nakitamani kwako, sema amina.
Amen.
Ninatamani Mungu akufungue ufahamu na fikra zako, umwamini tu Yesu bila manyanga mengine. Tulialikwa kwenye huduma moja ambayo imekaribisha maaskofu kwamba tukafanye huduma ile. Bwana akasema nimekusanya maaskofu na wachungaji nchi nzima, nataka uje, ninakuelewa kwa namna fulani ambavyo umejenga. Wakati huo tulikuwa tumeenda tena huduma nyingine ya chuma unaochuma. Wakati namtafuta kwenye simu hapatikani ili aniambie kwenye zamu yangu napanda muda gani, tumechengana, tunawaza. Ghafla akanipigia rafiki yangu mmoja akasema, nimesikia umetangazwa unaenda kuhudumu sehemu fulani. Nikamwambia ndio. Akasema kwa hadhi yako na kwa jinsi ya wito wako ninavyokufahamu, huyu mtu anatengeneza miujiza feki. Huyu mtu mpaka ametolewa, anabandika hirizi, anazichonga nyumbani, anasuka hirizi, ana vijana wake wananunua super glue, wanaenda wanabandika kwenye magari chini uvunguni, alafu watoto wale wanachukua namba za ile gari, alafu wanampelekea kimemo, gari fulani tumebandika hirizi tatu, gari nyingine hatujabandika hirizi, tumechukua lile kombe, vitu vya bandia tu ambavyo kaunda mwenyewe, tumebandika hapa na hapa, ili tu yule mtu aanze kutoa unabii. Anasema kuna gari hapa ina namba Hizi naona kuna roho ya mauti huko chini, naona ile gari iko hivi na hivi. Akasema mtu huyu amekualika ukasimame na watu wake. Ninaamini kwa umaarufu wako kuna watu 50 watakuwa wanakufahamu, na gharama ambayo umeitumia kujenga huduma yako na utakatifu wako, leo ukisimama pale kuna roho zitaamini wewe ni mmoja wa washiriki. Wewe ni mmoja wa nini? Wewe umeitwa, unajua naenda kujenga. Kuna wachungaji, maaskofu na nini wameamini elimu yangu kwamba naweza kusaidia eneo fulani. Nikamwambia mke wangu, hiki nimekisikia ndani, siendi. Siendi.
Amen.
Namaliza tu kusema siendi, anapiga simu. Umefika wapi baba? Watu wanaabudu. Nikaona hapa nitumie uongo, nikasema tumepata ajali hapa ya pikipiki moja, alafu trafiki anatusumbua, anasema mpaka twende tena Mbezi ya Magufuli ndiko kuna vehicle wa kuhakikisha hivi vipimo. Akasema jamani pole sana. Nikamtukuza Bwana.
Amen.
Sijui kama mnanielewa. Hiki kidogo ulichonacho hebu kilinde. Wengine mnayumba maisha mpaka mnatafuta waganga wa kienyeji. Mimi nilipookoka nikamjua Mungu ndani ya miezi mitatu, nilikula agano na Mungu, kiapo, nikamwambia Mungu, siku nikiingia kwenye hirizi kwa ajili ya kazi yako, nimechimba madini miaka zaidi ya 15. Mdogo wangu huyu anafahamu maisha yangu mimi, hata elimu nilipata haba kwa ajili ya kukimbia migodini. Nimewajua waganga wa kila namna. Tena kule kwetu sisi waganga ni watu wakubwa maarufu, wacheza ngoma. Yani anaweza akaita nyuki zikasambaza raia walioko pale, wakahamia wote kwake. Wanatuma nyuki, Wasukuma halisi wanajua tuna malenga kule. Ukiingia ukanda wa Kahama, Shinyanga, tuna wababe wa nguvu za giza. Yaani kawaida muda ukifika wa mashindano wanachagua, wanaweka bendera katikati, kundi la mchezaji huyu na kundi la mchezaji huyu, wapi kuna watu wengi, kama Dickson alivyokuwa anaendesha hiyo operation hapa, wapi kuna watu wengi. Sasa kwenye watu wengi mpaka saa 10 na ngapi inafika 12 ndio bendera inaangushiwa huko kwamba huyo mwenye watu wengi ndo ameshindwa. Yaani huko ameshinda, huko anafanya vituko na huko anafanya vituko. Sasa ukikuta wale wa maarufu, wale malenga maarufu ambao sisi tunawafahamu kwa majina, walikuwa na uwezo, muda unapokaribia anaita nyuki zinaenda upande wa pili, zinawashambulia wale walioko kule, wanakimbia. Salama yao sio kwenda nyumbani, ni kurudi kwenye huu mkutano mwingine, alafu ndio dakika hizo hizo na bendera inadondokea kule, huyo ndo anainuliwa kuwa mshindi wa kanda. Si unaelewa mzee Makaru? Unaelewa? Sisi tumekulia yale maeneo. Nilipomjua Yesu nikamwambia, nimeanza kazi yako. Siku nikishika irizi kwenye huduma niue pale pale, nife kifo kibaya, siku nikishika nguvu za giza. Ndio maana nilipoingia kwenye maisha haya, kila mtu huwa anamuonyesha Yesu wa msalaba. Nitatumia mafuta, nitatumia vifaa vyovyote ambavyo naamini vya kiroho kwa ufunuo niliyosikia, lakini ndani hautasikia habari ya uchawi. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Ni maombi yangu na dua, Mungu akabariki maisha yako.
Yes.
Amen.
Amen.
Yatoke kwenye hicho kiwango cha mashaka ya kuingize mahali ambapo utamuona Bwana.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umeenda madhehebu fulani, ukiingia umeitwa na mtumishi ni rafiki, unaanza kuhudumu hivi, waumini wote wanadiscuss, inawezekana huyu naye ni wa upande fulani, inawezekana wanamkosa Mungu, wanakosa kuvaa kile ulicho nacho. Fuatilia sana kwenye haya makanisa ya kiroho. Makanisa mengi ya kiroho yenye sarakasi, waumini hawanaga nuru usoni. Ukiwaona utafikiri wamekalishwa kwa mganga wa kienyeji. Makanisa haya ambayo yana itikadi na sheria za ajabu yamewafinya waumini. Waliofanikiwa ndani ya huduma huwa ni wachache. Leo tunaanza kuona makanisa yanayowaweka watu kuwa huru, makanisa ya revival.
Yes.
Ndio humo unaona ni kanisa dogo, magari yamepaki.
Amen.
Kwa nini? Watu wanafunguliwa ufahamu. Neema ni kufunguliwa fikra, sio kuzamishiwa dini moyoni. Mimi naliwe swali kwa waumini.
Mtu anaweza akaitisha mkutano. Nimeona vikao nani Dar es Salaam, mikutano mingi kwa jina la Yesu, hao ni mapepo, wanatumia mafuta, wanatumia hivi, wanatumia mchanga, hao ni mimi najiuliza, mbona Yesu hajawahi kushuka akatuambia na wewe ni mtu fulani? Hata kwenye ndoto tu basi angetushirikisha kwamba umeitwa wito wa kweli. Lakini unaangalia hata life yake pia ni msala pia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimeona mchungaji wangu kiongozi amependeza, ametokelezea leo.
Amen.
Nikasema kiangalia usmati alionao, acha leo tumfagilie. Sema amina.
Amen.
Shika maiki, ufahamu wake na vile ni meneja kwenye benki fulani, unamuelewa. Hata akikushirikisha mambo ya kifedha, unajua naongea na mtu mwenye akili timamu.
Yes.
Lakini aende ananena kwa lugha, anaongea vitu vya kuzimu, wako hivi, tutaua hivi na nini na nini. Mtu anamuogopa, hawezi kumsogelea. Walokole wengi hawaaminiki. Mtu mmoja alitukaribisha dukani kwake tukaombe hapa Kariakoo, akasema mashaka yangu makubwa ni hao wenzangu wanaochoma hiki, wanachoma hiki, wanachoma hiki. Naomba mtume mje mnitamkie neno. Tumekwenda pale, nikamchukua mchungaji, tukafika, nimechukua watumishi wawili. Mmoja ni rafiki tulikutana naye mtaani, nikamwambia ile tumesalimiana, mnaelekea wapi? Nikamwambia tunaenda sehemu fulani, hatukumwambia tunapoenda. Ah, basi hamna shida, umekuja na gari? Nikamwambia ndio. Umepaki wapi? Nikamwambia nimepaki sehemu fulani. Ah, ngoja basi tuambatane, utanipa lift kurudi nyumbani. Nikamwambia hamna shida. Sasa ikabidi tufike naye kwa yule mtumishi. Tulipofika yule mtumishi nimemkuta na mkewe, tukaingia, akataka kuleta viti na nini, tulikuwa kama watatu wanne. Nikasema hawa kwangu niwaweke nje wawili, alafu yule niliyekuwa nimeambatana naye tuwe naye tu ndani, sionekane tumemtenga. Basi nikamwambia okay, nataka niombe Mungu aimarishe hili eneo na hii biashara ilete mikono ya wengi, hata kama ni mchawi pesa yake hapa tunaitaka, jambazi pesa yake tunaitaka, mtu yeyote aje hapa anunue. Tunachopinga ni nguvu za giza kuingia hapa zikazuia biashara hii. Tunataka kuanza kuomba. Yule akaanza baba kwa, nikamwambia sikiliza, samahani, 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 huyu tunatakiwa hapa tutamke neno. Unajua hii imeaffect wapendwa wengi eh? Yaani unataka kupayuka. Wengi wamefukuzwa hata kwenye mapango ya nyumba kwa ajili ya shida. Biblia hiyo hiyo inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
Maarifa.
Nikamwambia sisi mafuta yaliyokanyaga hapa yametosha kujielezea. Hapa tunatamka tu vitu kimya kimya, wa duka hili asijue na wa hili asijue. Alafu tunatoa maelekezo, maisha yaendelee. Lakini unaanza kutaka kupayuka. Yule wa chumba kile ambaye ndo wanafitiniana na huyu ajue tayari huyu yani unazidisha nini vita. Ameita waombaji lakini mnakuwa mmepeleka vita. Ule ni wokovu usio na maarifa. Level tuliyoifikia, huwezi kusurvive Dar es Salaam ukakusanya watu kama hawa ukiwa na ufahamu mdogo. Huwezi watu wakatoka. Nimesema yule nani na familia yake wametoka Tanga, wamepanda gari alfajiri saa 10 kuja kuabudu. Mama yangu pale ametoka Lindi kilomita 360, katoka kule kuja kuabudu hapa. Anaondoka kule saa 8 Lindi, anafika hapa asubuhi. Ndio huyu hapa, na sasa ibada inaisha, aondoke arudi Lindi. Bwana asifiwe sana. Tuna nani mwingine hapa? Nimetaja watu karibu watatu.
Yes.
Kakaangu hapa ametoka Morogoro kaja kuabudu, kakata tiketi ya treni kuja aabudu, alafu aondoke arudi Morogoro. Leo leo Sunday moja hii. Alafu una sarakasi sarakasi. Alafu hufungui watu brain. Mzee ni mtu mkubwa serikalini na ni msomi. Ni msomi katika miongoni mwa wasomi Tanzania, ni msomi. Sasa msomi aje akusikiliza aone vituko vituko tu, unarukaruka sarakasi, umeongelea imani, umenena kwa lugha, umefanya hivi na hivi. Sio level ya sasa. Sasa hivi lazima uinue watu wenye ufahamu, wamwamini Mungu, wamwabudu Mungu katika roho na nini na kweli, na kazi wafanye na maisha yaende, ili tupate kuvuna vyema mafungu yao ya 10.
Amen. Amen.
Na tuwajengei partition.
Amen. Amen.
Mtu yoyote unayekutana naye, jenga naye urafiki, hata kama ni mpagani, kwa sababu kuna mambo atajifunza kwako.
Yes. Amen.
Wewe unataka kujifanya umeokoka kuliko nini? Biblia. Barikiwe sana kakaangu. Mungu akutunze. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Huwezi kuokoka kuliko Bible. Alafu mambo ya utakatifu haya yanamhusu mtu na Mungu. Sema amina.
Amen.
Yanamhusu mtu na nini? Na Fundisho lazima liingie, litanue fikra zako.
Mungu.
Leo wamekuona hivi ulivyo, kesho waone ni mtu mwingine. Alafu maisha yako yaende kiwango kikubwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Siku moja alituchallenge akasema, nyinyi walokole ni waaminifu na ni wakweli sana kuliko maelezo, na nyinyi tunaamini kwamba muwezi kuongea kitu kinyume, lakini sisi tumeshangaa, tumeona kwenye Biblia kuna waraka ambao Paulo aliwaandikia Wakorinto, leo nyinyi mnatusomea Watanzania. Unatuhusu nini? Ulikuwa ni waraka wa Wakorinto. Nyinyi mnatusomea alafu mnasema ni waaminifu. Unamwambia nini mtu kama huyo? Sema amen.
Amen.
Alafu akaniuliza swali akasema, hivi mmeacha vitu vyote mnasema mnamfuata Yesu, mbona mjaondoka? Alafu akaniuliza swali, hivi mnawaza nini siku mkifika mbinguni, sawa mmeingia, alafu mkaambiwa michepuko haikuwa dhambi, si mtashika vichwa nyie? Yaani unaingia mbinguni alafu anakuambia vitu vyote ulivyoviacha haikuwa tatizo. Mimi nikamwambia tutabarikiwa kwa sababu tuliishi utaua.
Amen.
Simama kwa miguu yako.
Amen.
Inua mikono, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu, neema yako iishi kwenye moyo wangu, na kibali cha Roho Mtakatifu kiishi kwangu, kwa jina la Yesu.
neema yako iishi kwenye moyo wangu, na kibali cha Roho Mtakatifu kiishi kwangu, kwa jina la Yesu, Roho iliyo kinyume na maisha yangu, haitafanikiwa, katika jina la Yesu, Roho ya kukataliwa, roho ya madeni, roho ya umaskini, tangu leo, ninaikemea, na kuitupa mbali, na maisha yangu, kama kaskazini, na kusini, Sema amen.
iliyo kinyume na maisha yangu haitafanikiwa katika jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, roho ya madeni, roho ya umaskini, tangu leo ninaikemea na kuitupa mbali na maisha yangu, kama kaskazini na kusini. Amen.